Those who can hug those who are huggable, wakaribishe katika jina la Yesu. Pata uhai. Icheze kama ile you can play that, eh? Pata uhai, pata uhai, kila eneo lililokufa lipate uhai. Pata uhai, pata uhai, kila eneo lililokufa lipate uhai. Nenea moyo wako. Pata uhai, pata uhai, kila eneo lililokufa pata uhai. Pata uhai, pata uhai, pata uhai, kila eneo lililokufa upate uhai. Pata uhai, pata uhai, kila eneo lililokufa upate uhai. Pata uhai, pata uhai, kila eneo lililokufa upate uhai. Karibuni, pigia Bwana Yesu makofi mazuri, makofi mazuri kwa Bwana. Hallelujah, hallelujah. I am confident that you will be blessed today because you came. My God does not lie. The God that we serve, he is not a man that he should lie. Whenever he promises, he keeps his promises because he is a promise keeper in the name of Jesus Christ. Karibuni sana, tupate viti vyetu. Ninawapenda, ninawapenda. Ninaposimama mbele yenyu, si kwamba mimi ni mzuri kuwaliko, lakini ni Mungu tu amenipaka mafuta yake. Ni vile tu nimechaguliwa nikapata kusimama mbele yenyu, na ninadhamini kila mmoja wenyu na zile vipawa Mungu ameweka ndani yenyu, ninazidhamini sana katika jina la Yesu. Wakati niliingia hapa nilikuwa nawaza na nikawa ninajiambia mimi Pastor Fred, hakuna lolote ama yeyote atakayenizuia kumtumikia huyu Mungu, kwa sababu mimi nimemuona Mungu katika maisha yangu all through the years from the time that I got saved. Because this God is the giver of life. He is the one who has made me to be the way I am. He is the one who has woken me up and given me the breath of life. I will not give an excuse not to serve this God. Bwana asifiwe. So mimi ningali nimeokoka na ninasikia nahisi kuheshimika sana mbele yenu, na ninampenda Yesu, ningali nampenda Yesu na ninamtambua kama Mwokozi wa maisha yangu kwa sababu aliniokoa na kunisamehe. Si kwamba mimi ni mkamilifu, lakini ni rehema zake Bwana. Familia yangu wako salama, ninamshukuru Mungu. Mama yenu anaendelea vizuri. Amen. Anaendelea vizuri. Tunangojea, tunazidi kungojea na tunaamini ya kwamba Mungu ni mwaminifu na hata ile kazi alianzisha ataimalizia. Ni yeye ndio ataimalizia. Amen. Leo ningeomba tuangazie Neno, tuendelee na Bible study yetu kutoka kitabu cha Deuteronomy, na leo tunaangazia I think niliruka sura ya 11 deliberately, na ningependa ukienda kwa nyumba wakati you are doing your own Bible study, you go through the word of God in the book of Deuteronomy 11. Na nitakuwa nauliza maswali next Sunday. Mkuje mapema, nitauliza maswali from this chapter, Deuteronomy chapter 11. Tujifunze kujitafunia. You people have grown, you are no longer babes. Amen? And so come early and be prepared, because I will ask questions kutoka hiki kitabu cha Deuteronomy sura ya 11. Lakini kwa leo niruhusu tuangazie sura ya 12. Na Biblia inasema hivi: These are the statutes and judgments which you shall be careful to observe in the land which the Lord God of your fathers is giving you to possess all the days that you live on the earth. You shall utterly destroy all the places where the nations which you shall dispossess served their gods, on the high mountains and on the hills and under every green tree. And you shall destroy their altars, break their sacred pillars, and burn their wooden images with fire. You shall cut down the carved images of their gods and destroy their names from that place. Bwana, bariki neno lako katika jina la Yesu. Fungua masikio yetu ya kiroho tukapate kusikia Bwana. Fungua mioyo yetu. Fungua mioyo yetu, tupatie uweza wa kupokea neno lako asubuhi hii njema. Achilia Roho wako katika ibada za leo Mwokozi. Tutembelee, tutembelee Bwana kupitia Roho wako Mtakatifu, tembea miongoni mwetu. Bariki neno lako Mwokozi. Tunenee kupitia neno hili lako katika jina la Yesu. Tutakase. Tutakase. Bwana naomba Baba unitakase, Mungu mwenye nguvu. Baba naomba Baba nitawaliwe nawe. Baba naomba Bwana unitakase, Mungu mwenye nguvu. Naomba Baba. We can do better than that. Bwana naomba Baba unitakase, Mungu mwenye nguvu. Bwana naomba Baba nitawaliwe nawe. Bwana naomba Baba unitakase, Mungu mwenye nguvu. Bwana naomba Baba nitawaliwe nawe, nitawaliwe nawe. Bwana naomba Baba unitakase, Mungu mwenye nguvu. Bwana naomba Bwana nitawaliwe nawe. Baba, takasa hata ndimi zetu, takasa mioyo yetu, tutakase, tutakase siku hii ya leo, tutakase Bwana. Karibu Yesu, katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. And so katika Biblia ya Kiswahili Biblia inasema hivi, tunasoma Kumbukumbu la Torati sura ya 12. Hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakiitumikia miungu yao mataifa mtakayoyamiliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo. Na neno hili la asubuhi linatunenea sisi kwa sababu tumefika wakati wanadamu wamejitengenezea miungu. Katika ile nchi walijitengenezea miungu ya Baali na miungu ya Maashera, na ikakuwa kikwazo na ikamghadhabisha Bwana. Na ulimwengu wa sasa wanadamu wamejitengenezea miungu mbalimbali na wamekataa kumtii huyu Bwana. Na wengi wanasikia neno, wanamjua huyu Mungu, lakini wamekataa kutii neno la Bwana. Wamekataa kutii sauti ya Bwana. Na leo ndio Mungu anatuambia ziteketeni, ziteketezeni hizo miungu za Baali na miungu za Maashera na mahali pa kuabudia penye majani mabichi, yateketezeni yote, yaharibu. Na tumekuwa tukiona ya kwamba wakati mtu anajiinulia sanamu, wakati mtu anajifanyia kamiungu, anamzuia Mungu kutembea katika maisha yake. Whenever somebody erects an idol and worships a god with a small g, he prevents our maker, this God ambaye anaishi, kumtembelea. Kwa sababu si yako na Mungu wake, uko na Mungu wako. Na I may not be very much correct, but kulingana na ile mafikra yangu ninaangalia, naona, unaona wale watu wanaamini uchawi sana, many of the times wanaishingi places ambazo ni ukiwa, na wale watu wamemkataa Mungu. Look at the place, even the nations that do not know this God. Many of those lands ni desert, kwa sababu Mungu aliondoka na mbingu ikafungika. Mungu akakataa kuachilia mvua. Si kwamba hawezi. Many of those places ni ukiwa. Bwana Yesu asifiwe. But today God is speaking to us this morning. Na anatuelezea vile tutateketeza na kuharibu hiyo miungu na kuteketeza kwa moto hiyo michongo ambayo tumejiwekea, hizo miungu ambazo tuko nazo kwa manyumba zetu, ndio aweze kutunawirisha, aweze kututembelea. Praise the name of the Lord. Na tunaona hivi and so tuliona hivi, tumekuwa tukifanya hizi subjects na tulisema hiki kitabu ni cha kurudia, kinajirudia rudia.
One thing I want us to notice that the high mountains, the hills, and every green tree were sites of pagan worship where the peoples of Canaan built their altars and shrines. Nyakati hizo kabla ya wana wa Israeli hawajamiliki ile nchi, Wakanaani wale walikuwa wanaishi kule, wale majitu, you can remember even the sons of Anak waliishi kule Kanani, uzao wa Anaki kama Goliath waliishi hiyo area ya Canaan kabla wana wa Israeli hawajaenda kumiliki. Na ile sababu, kama tunaweza kumbuka, ile sababu walikuwa chukizo machoni pa Bwana ni kwa sababu mmoja, walijiinulia miungu, walikuwa wanaabudu miungu ya Ashera, walikuwa wanaabudu miungu ya Baali. Na hizo tabia zikamkera Bwana, na walikuwa na tabia, yani uovu wao ulizidi. Na kama mnaweza kumbuka, Bwana akaambia wana wa Israeli, hiyo ndiyo inafanya niwanyang'anye hiyo nchi niwapatie nyinyi. Lakini kama tunaweza kumbuka, Biblia inasema Mungu akawaambia kwamba sio kwamba nyinyi ni wazuri kuwaliko hao. And so God was warning the children of Israel not to worship pagan gods like the Canaanites. Kwa sababu one, those gods, those idols zinakuaga na nguvu and they can capture a person, na zinaweza funga mwanadamu. Ni kifungo. The idols, the gods with the small g, the god of Baal, the god of Asherah, they have power kufunga mwanadamu na kumpoteza milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema hivi, inaendelea kutuambia hivi, verse 3. Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu zao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo. Wala msinifanyie hivyo Bwana Mungu wenyu. Bwana asifiwe. And so Mungu akawa anawaonya after kuziteketeza, kwa sababu zinaweza washika, zinaweza watupa, zinaweza they can swallow you. They can entice you. Actually, that is the right word, to be enticed. Na ndio maana katika ulimwengu huu watu wengi wamekataa kumsikia Bwana, kwa sababu wakiangalia the lifestyle ya sasa, ile maisha watu wa dunia wanaishi, they become enticed, they pull, yani wanakuwa pulled and swept away. Mpaka Wakristo wanaanza kutamani udunia, wanaona hawa watu wa ulimwengu wanaishi vizuri kutuliko, they wear good styles, wana trend. Na wanaanza kutamani hiyo maisha. Do you know, unaona kama Wahindi, apart from hiyo michongo yote, wanachaguaga one person, wanamfanya Mungu. Binadamu kama wao. Na tusitoe Wahindi makosa. There are people who worships. Do you remember Michael Jackson?
Worship him. Awamwambie eti wewe ndio Mungu wangu, lakini wanamuinamia, yani ile mpaka wangemtandikia. That is worship. Yes. Even Bob Marley. Mpaka Bob Marley bwana walikuwa wanasema ndio Messiah. Actually walisema ndio Messiah, na alizikwa Addis Ababa. Alikuwa anaishi Jamaica, kaburi yake iko Addis Ababa. Saa hii hata ukienda iko mausoleum imejengewa vizuri. And those Rastafarians wakasema this is our Messiah. Na wengi wao wanakuaga somehow confused kwa sababu wanakamatwa tu na maneno yao. That form of worship inawakamata, inawafanya hata hawakubaliki sana kwa ulimwengu. Ni juzi tu hata huku Kenya wameanza kupeleka watu wengine kwa koti. Unapata hata shule mtoto wa Rastafari anaambiwa enda ukanyoe. Ni saa hii ndio wameanza kupelekana koti. Ndio walazimishe acceptance, eti to accept. Do not worship idols. Do not, yani usitamani mienendo yao. Usitamani ile hali wanaishi. Usione kama ni mzuri, itakukamata na itakumeza. And you will be worse from that first time that you knew Christ. Continue seeking God and reading His word. Because the word of the Lord will never lose its power. Continue walking in righteousness. Continue walking in obedience. And hata kama hata saa hii, even if your situation, unaona umepungukiwa, it is not okay, unahisi ya kwamba hauishi, yani unaishi tu. One day you will meet God uko mbele. And you will not regret this Christ-like life that you lived. You will not regret this righteousness that you are walking on. Hata kama saa hii wewe sio wa kutamanika, wewe hauna kitu cha kuoneshana, wewe yani hata ukiongea watu wanakunyamazisha. Zidi kujitia nguvu katika neno, zidi kutembea ndani ya Bwana, zidi kuweka utakatifu, kwa sababu uko mbele utapatana na Yesu. And your life will change. You will forget these tears that you are shedding now. You will forget these cries that you are shedding now. You will forget this circumstance ambayo inakuaibisha, inafanya uhisi so small. Eti hata huwezi ongea mbele ya watu. You will forget them. And you will shed tears of joy. Because our God is a promise keeper. And he never lies. One day your circumstance will change. One day your situations will change. Because I have confidence in this God. His word is true. His word is true. Verse 4 inatuambia hivi. Verse 5. Lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenyu katika kabila zenyu apaweke jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenyu hapo, nawe uende huko. Biblia Kizungu inasema hivi, but you shall seek the place where the Lord your God chooses out of all your tribes to put his name for his dwelling place, and there you shall go.
There you shall take your burnt offerings, your sacrifices, your tithes, the heave offerings of your hand, your vowed offerings, your freewill offerings, and the firstborn of your herds and the flocks. And there you shall eat before the Lord your God, and you shall rejoice in all to which you have put your hand, you and your households, in which the Lord your God has blessed you. Pelekeni huko sadaka zenyu za kuteketezwa na dhabihu zenyu na zaka zenyu na sadaka za kuinuliwa na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenyu na nadhiri zenyu na sadaka zenyu za hiari na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenyu ya ng'ombe na kondoo. Na huko mtakula mbele za Bwana Mungu wenyu, nanyi furahini katika yote mtakayotia mikono yenyu, ninyi na nyumbani mwenyu aliyokubarikia Bwana Mungu wako. And so tunaona mambo kadha katika hii verse. Ukisoma Old Testament wakati walikuwa bado wako in the wilderness, walikuwa wanatoa masadaka zao na madhabahu ilikuwa ni different places. Haikukuwa sehemu moja. Saa ingine walikuwa wanatolea Mungu dhabihu kulingana na situation zao. Walikuwa wanainua madhabihu kulingana na situation. Kwa hivyo vile walikuwa wanatoa madhabihu katika ile muda walikuwa kule jangwani, Mungu akawaambia itakuwa tofauti, kwa sababu mtakapoingia nchi ya ahadi, mimi nitachagua mahali mtakapokuwa mkiniletea madhabihu yenu na sadaka zenyu, sadaka za uzao wa kwanza, sadaka za hiari na mafungu yenu ya 10. Mimi nitachagua, mimi Mungu nitachagua mahali mtakuwa mnanikuta na hizo sadaka. Na hata tukiangalia, hata tusiende mbali, unajua kwa hii kanisa, I want to believe, lakini hawako hapa. I want to believe this. Kuna watu wanakataanga kutoa pesa hapa na wanajua tuko na shida, wanakanyangia kabisa. Lakini wakienda huko, akina Pastor Ezekiel, akina Pastor Harrison, akina nani, Pastor wa TV, yani anatuma, anaweza tuma 10,000, 5,000, 1,000. Na hapa hata 50 ni shida. Which is very wrong, kwa sababu Mungu alikutuma mahali hapa. Kwa kuwa alikuchagua, alichagua hii madhabahu. Uko ukileta sadaka zako, uko ukileta mafungu yako ya 10, uko ukileta hata sadaka za hiari, uko ukichunga wachungaji mahali hapa, uko ukishughulika na hali na mahitaji ya hii nyumba. Lakini you are very quick to stand with people out there and you forget the house of God. Mahali Mungu alikuchagulia. I told you this. Unaona saa hii we know our members. Ukienda saa hii umuulize kwa nini hauko kanisani, watakupatia majibu, yani very low excuses.
Na wanasahau kuna watu saa hii wamefika mwisho. Hata anaambia Mungu, nipe tu hata miezi 2. Nikufanyie vile sijawahi fanya, nipatie tu hiyo chance, niishi hiyo miezi 2. Na wengine hapa bado wamelala saa hii, wamekanyanga blanketi. There is no valid reason that one can give for not attending the house of God. As long as uko hapa karibu. Ukiwa mbali ni sawa. Labda uko na kazi ambayo imekukamata, ni sawa, sometimes pia tunaweza understand hiyo. But I am telling you, saa hii some of our members wako kwa nyumba zao saa hii na they have no excuse. Anachungulia hivi anaona, hey, wacha leo nisiende. Tumezoea Mungu. Lakini leo Bwana anatukumbusha ya kwamba nitajichagulia mahali ndio mkuwe mkiniletea sadaka zenyu, sadaka za hiari, mafungu yenu ya 10, uzao wenyu wa kwanza wa mifugo. Mimi Bwana nitajichagulia mahali mkuwe mkiniletea. Na nikawa nakumbuka ukisoma Samueli wa kwanza, wakati Samuel aliitwa, Samueli alikuwa ni judge na ni prophet. Ni judge na ni prophet na ni priest. Alikuwa many things in one person. Na nakumbuka Biblia inasema hivi, hakuna neno hata moja lilipotelea chini la kutoka kinywani mwa Samueli. Mungu aliheshimu kila neno. Na ukisoma hiyo sura ya 7 kule mwisho, Biblia inasema hivi, eti Samuel went all round from Bethel to Gilgal to let me not let me read for you, nisijiweke mambo. Yes. Biblia inasema hivi, ukisoma chapter 7, 1 Samuel chapter 7 verse 15, Biblia inasema hivi, and Samuel judged all Israel all the days of his life. He went from year to year on a circuit to Bethel, Gilgal, Mizpah, and judged Israel in all those places. But he always returned to Ramah, for his home was there. There he judged Israel, and he built an altar to the Lord. And so tunaona wakati ule hata baada ya wana wa Israeli kumiliki ile nchi, tunaona ya kwamba Mungu alikuwa pia anachagua different places kwa sababu hata alikuwa amewaagizia. Before Solomon built a sanctuary for God, God chose some places ambayo wataenda kuinua madhabahu yao na kupeleka sadaka zao. Na ya kwanza ilikuwa Gilgal na Shechem na Shilo. Unakumbuka wakati Samueli hajazaliwa, baba yake na mama yake walikuwa wanapeleka sadaka zao Shilo miaka mingi, for a very long time, for years. The children of Israel used to take their offerings and their worship to God at Shiloh, at a place called Shiloh. Ilikuwa ni madhabahu, ingawa haikuwa imejengwa hekalu kama hili ama kama ya Solomon. Wakati huo Mungu alikuwa amechagua Shiloh.
Na hapo ndipo Mungu alimjibu mama ya Samueli. Na wakati huo tunaona huyo mama akilia kwa sababu alikuwa anadekezwa, alikuwa anashinda akisemeshwa kwa sababu hakukuwa na mtoto. Na hiyo siku akaambia Bwana, ukinibariki na mtoto kijana, ile siku utanibariki na mtoto, she vowed, ile siku utanibariki na mtoto kijana, hakika nitamrudisha nyumbani mwako akutumikie siku zake zote. Na Biblia inasema Mungu akasikia, akambariki na mtoto Samueli. Samuel was chosen from birth by God. Na ndiyo maana Mungu aliheshimu kila neno lililotoka kwa kinywa ya huyu Samueli. But now we see later in the coming years after King David, after the reign of King David, alipowachia utawala kijana wake Solomon. Solomon built a temple for God. It was in the purpose of God. Mpaka mnakumbuka Daudi alitamani sana kumjengea Mungu hekalu, lakini Mungu akamwambia, we hautanijengea hekalu kwa sababu mikono yako imejaa damu. Lakini nitachagua mmoja wa familia yako ambaye ni Solomon, huyo ndio atanijengea hekalu langu. Mstari 8, Biblia inasema hivi: msifanye kwa kufuata mambo yote hapa leo, kila mtu kama aonavyo vema machoni pake. Kwani hamjafikiria bado katika raha na urithi akupao Bwana Mungu wako. Lakini mtakapovuka Yordani na kukaa katika nchi anayowarithisha Bwana Mungu wenyu, akawapeni raha, akiwaokoa na adui zenyu pande zote, mkakaa salama. Wakati huo itakuwa kwamba mahali pale atakapopachagua Bwana Mungu wenyu alikalishe jina lake, hapo ndipo mtakapoleta kila kitu kinachowaamuru, sadaka zenyu za kuteketezwa na dhabihu zenyu na zaka zenyu na sadaka za kuinuliwa mikono yenyu na nadhiri zenyu zote teule mlizoweka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Why the Bible keeps speaking about offering na tithes? Si hizo ni sadaka, zote ni sadaka kwa Bwana. One major thing the Lord wants us to note ni kwamba one, offerings are very important to God. Ni Mungu anataka, ni Mungu ndio anaitisha. Na kwa makanisa mengi watu wanadharau hii sadaka, hii time ya matoleo, na kumbe hiyo ndio imebeba baraka zako. There was one time I was telling you, wakati ndio nikuja kuokoka mimi, kuna jamaa tulikuwa tunakunywa naye sana, na sister yangu, one of the Sundays nilikuwa nimemwahidi nitaenda kanisa. Nikiwa huku tu Nairobi, sikukuwa naenda kanisa.
Lakini sasa hiyo siku ndio niende hiyo kanisa, nilikuwa nimemwahidi hiyo Sunday. Na hiyo Saturday tulikuwa tumelala bar. Na akaniamsha mapema akaniambia leo lazima tuende church. Uliniahidi, umekuwa ukipostpone, leo lazima. I gave her excuses. Nikamwambia hata sina sadaka, sijui nini. Akaniambia wewe usijali, I will take care of that. Akanipatia kakitu na akaniambia uhakikishe umetoa. Na nikaambia huyu rafiki, si twende wewe leo kanisani. Na tukaenda tukakaa na yeye. Alafu sasa wakati wa matoleo ilipofika, akaona mimi nimetoa, haikuwa, ilikuwa pesa mingi that time, ilikuwa 50. Let us concentrate. Ilikuwa 50, ni wakati wa Moi. Basi si 50 ilikuwa pesa mingi? Ilikuwa pesa. Bwana. Ai, 100 ilikuwa, hata ilikuwa zaidi. Unajua kwa bahati kuna kahoteli ulikuwa unauziwa githeri imekaangwa vizuri na kobole kabakuli 5 bob, na unakula unasikia niko sawa, unakunywa maji unasonga. So 50 ilikuwa a lot. Na huyo jamaa akaona nimetoa hiyo 50 bob nikaweka kwa kikapu, na akaniambia kweli kwani wewe ni nini nakusumbua, uko na wazimu? Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia hiyo ni nini umetoa? Nikamwambia hiyo tu ndio nilikuwa naye. Akaniambia mimi siwezi toa zaidi ya 20. Ndio hii, hata wacha nikuoneshe, ndio hii, ndio hii. Haezi kula zaidi ya 20. Na akaweka hapo kwa kikapu ya sadaka. Na watu wengi hata hapa wanafikirianga ni sisi wanatolea. Na hiyo ndio inafanya wengi wasibarikiwe. When you look at the manner of giving, even the patriarchs, akina Abraham, mtoto Isaka, Yakobo, their way of giving, they were not giving as if they were giving to man. They gave with a different attitude. Na walijua kwamba ni Mungu wanampatia. Na waliheshimu sadaka zao. Even their way of giving, their manner of giving, walikuwa wanapeana, wanatoa wakiwa wamenyenyekea. Lakini siku hizi hata utaona mama ameketi huko nyuma anapatia mtoto, enda unitolee. Na yeye amekaa, labda hata hana mtoto. Kuzoea nyumba ya Bwana, kuzoea utaratibu wa kanisa. Na huyo mtu abariki wangu. Lakini niwaambie hivi jambo lingine, because God is pleased with our sacrifices, you cannot receive from God if you have no sacrifice. Mi nawataka kuwaambia hivyo. Na unajua sacrifice si pesa tu. We have narrowed our minds and we have focused so much na pesa. There are so many things that you can sacrifice to God. Na apokee. Na ni over time nimeshaiwapatia mfano, hata wakati sikukuwa na pesa, it was not an excuse for me not to come to church, not to serve God. There were many things I sacrificed because I didn't have money. And over time I saw the hand of God over my life. Na kuna wakati mimi nilikuwa naenda kufunga na kuomba, na ninaambia Bwana, mimi sina pesa saa hii, lakini natenga huu wakati kama sadaka, ipokee. Wakati ninaomba, wakati ninafunga, Bwana, ipokee kama sadaka. Ni wakati wangu nimelete kwako, ni wakati wangu nimetoa kwako kama sadaka. Sikukuwa na pesa, but I had something to give.
Na we leo unasema ya kwamba eti hauna kitu ya kutoa kwa Bwana. Because you have allowed the enemy to narrow your mind. Eti matoleo tu ni pesa. There are many things that God desires from you, and you can give him as a sacrifice na apokee na akubariki. Hallelujah. Praise the name of the Lord. And so huo mstari wa 8, God is warning us. Eti msifanye kwa kufuata mambo yote tuyafanyayo hapa leo. Kila mtu kama aonavyo vyema machoni pake. Kwani hamjafikiria bado katika raha na urithi akupao Bwana Mungu wako. Lakini mtakapovuka Yordani na kukaa katika nchi anayowaridhisha Bwana Mungu wenyu, akawapeni raha, akiwaokoa na adui zenyu pande zote, mkakaa salama. Wakati huo itakuwa kwamba mahali pale atakapopachagua Bwana Mungu wenyu alikalishe jina lake, hapo ndipo mtakapolete hizo sadaka za kuteketezwa na dhabihu zenyu na sadaka zenyu na sadaka za kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenyu zote teule mtakazoweka kwa Bwana. Huo ni mstari wa 11. And so today God is speaking to us about many things, but one about sacrifice. One cannot receive without giving. It will be unbiblical. Because even the Bible says that the hand that gives is blessed than the hand that receiveth. You cannot receive unless you give. And many people wanataka kupitia shortcut. Can I tell you the truth? Even if you fast 7 days, 21 days, 40 days, na ukose kufanya venye Mungu angependa, your fasting may not realize for you the fruits that you wanted. I have had people wamefast, hata one person alifast 40 days. He didn't realize what he wanted from God. Unaona, ukikuwa mkono gamu mbele ya Bwana. Nimewambia matoleo si pesa pekee. Unaweza hata kuwa mkono gamu na time yako. Itakuwa vigumu wewe kupokea, na utakuwa unazunguka mahali moja, na utakuwa unashinda ukiuliza Mungu maswali, na huenda ikawa utachoka na hii wokovu, because you are doing things according to what you think is right and not according to his word. Unaona hii neno, there are some people at the end of this year ikiisha wataona imezaa matunda kwa maisha yao. Lakini miongoni mwetu kuna watu watakuwa wanaisoma na wanauliza Mungu, mbona mimi huku nibariki? Na ulitupatia theme, this is a very powerful word. Mbona wengine walibarikiwa na mimi hukunibariki?
Na unapata Mungu anakuuliza maswali. Ni nini haujafanya? Have you given your time? Sabato yangu huanga unaitreat aje? Matoleo unayoyaleta mbele yangu huanga unayatreat aje? How do you approach me? Because there are some things that can bring delay even in our lives. Mienendo yetu, vile tuna endea Bwana, vile tunatolea Bwana, vile tunaingia katika nyumba ya Bwana, vile hata tunadhamini wachungaji, na sio sisi tu. Kuna mambo mengi yanayoweza kusimama mbele yako kama kizuizi na usipate baraka. It doesn't matter how much you pray, how much you fast. There are some issues, there are some things that can stand between your blessings and you. And utapata breakthrough the day that you will know the truth. Ile siku utakubali kutii sauti ya Bwana, ndio Mungu atakupatia mahali pako pa kutulia. God that day will give you your rest. Na hii neno ndio itafanya kazi hiyo siku. Bwana asifiwe. So I want us to think critically. Unajua there was a time, wakati huo sikukuwa na familia, there was a time, si niliwaambia mimi wenyewe, si nilikuwanga nimesota na nilikuwanga na mashida mpaka nikawa nafanya mahesabu. Wakati nilikuwa sijaokoka na saa hii, hey, niko na mashida kuliko kule mbele. Na hizo nyakati tulikuwa tunafanya insurance, nyingine unapata ka insurance ya ukora. Na tulikuwa tunaenda tunaongea na wasee huko kwa ofisi. The guys in charge anakuambia customer amekupatia pesa ngapi? Unamwambia. Hata saa nyingine unamdanganya, labda amekupatia 20K ama 30K, unamwambia amenipa 15. Anakuambia lete hiyo 10. Lipa pale. Na hizo kampuni zilifungwa hivyo, tulikuwa tunafanya, tulikuwa tunazikula kabisa na zilifungwa. So nilipookoka nikaona, hey, ni mimi nimesota hivi bwana, na sikukuanga nakosa pesa. Ai, ai, ai. Lakini siku moja nilikuwa hiyo, nakumbuka nimefunga na nilikuwa kwenye maombi, na Mungu akaniuliza, nataka leo ufanye mahesabu. Weigh your options. By the time namaliza na kuondoka mbele yangu, uniambie, je, wokovu imekufaidi nini ama imekupeleka hasara? And God put his spirit in me that time, and I started to weigh my options. I started to see the much I have gained, some I have lost. But by the end of that prayer, I was crying. Kwa sababu niliona rehema za Bwana. Na niliona venye Mungu ameniokoa kutokana na hatari, kutokana na magonjwa, ningekufa. I remember telling you kuna wakati nilienda kabla sijaokoka, ashika waya ya kuchomelea stima hivi. Ile inakuanga na hiki kibox imebeba voltage ngapi? Welding. Hiyo kibox inakuanga imebeba voltage ngapi? 25,000 watts. I want you to see kujisifu, see the most amazing thing that God did for me. Nakumbuka hiyo wakati hata sikukuwa nimeokoka. Nikaenda, kulikuwa na mahali ni garage, na kichwa yangu ilikuwa na stress, nilikuwa na mashida bado. Nikaona hii inanizuia, nikashika hiyo waya, nikaichomoa, Nikapita alafu nikairudisha na nikasikia, siku put in mind, nikasikia mechanic anachomelea akisema, nani huyo amekanyanga waya? Kwa ile moto imekataa kupita. Na saa hiyo majamaa nikasikia wakipiga nduru, gai gai wuu wuu. Na sikujua kama ni mimi wanapigia. Mimi nikaendelea na stress zangu. Lakini kuna mechanic mmoja alishindwa kuvumilia. Akakuja akanisimamisha, akaniambia, hebu nikuguze wewe. Akaniangalia, akaniambia, kwani wewe ni nani? Unajua hiyo waya imebeba moto kiasi kipi? Ndio nikashangaa, nikaangalia, aya, ilikuwa ni ya kuchomelea. And so nikakumbuka hizo mambo zote. Na nikaona kuna faida kumwishia Bwana. Bwana asifiwe. Kwa Bwana kuna faida. In a nutshell, kwa sababu naona wakati wangu unaelekea kuisha, ukisoma mstari wa 13, Biblia inasema hivi: take heed to yourself that you do not offer your burnt offerings in every place that you see, but in the place which the Lord chooses, in one of your tribes, there you shall offer your burnt offerings, and there you shall do all that I command you to do. Bwana asifiwe. Verse 20 inasema hivi: when the Lord your God enlarges your border as he has promised you, and you say, let me eat meat, because you long to eat meat, you may eat as much meat as your heart desires. If the place, verse 21, if the place where the Lord your God chooses to put his name is too far from you, then you may slaughter from your herd and from your flock, which the Lord has given you, just as I commanded you, and you may eat within your gates as much as your heart desires. Verse 23, only be sure that you do not eat the blood, for the blood is the life. You may not eat the life with the meat. You shall not eat it. You shall pour it on the earth like water. You shall not eat it, that it may go well with you and your children after you, when you have what you have, when you do what is right in the sight of the Lord. Verse 28. Observe and obey all these words which I command you, that it may go well with you and your children after you forever, when you do what is good and right in the sight of the Lord your God. Praise the name of the Lord. The word of the Lord has every answer to all the questions that we have in our lives. Maybe sahi you are passing through a very difficult circumstances, but Mungu anajua. Bwana asifiwe. Kama wewe ni mtu wa Mungu, utajua kwamba katika maisha ya wokovu kuna mapito.
Hata kuna kukosa, kuna changamoto mbalimbali, lakini Mungu anajua, usiogope. Endelea tu kumtumikia Bwana na kumuishia na kumtii, kutii neno lake. Because Biblia inasema do that that it may go well with you and your children forever and ever. And today we have seen that the promises of God are yes and amen, and that God is a promise keeper. Even though it may tarry, hata kama inaweza kaa, zidi kumngojea Bwana kwa sababu siku moja atakuja. And he will lift you up from your circumstance. And he will change you. And you will become a winner man. Labda kwa sababu umekandamizwa, hauna sauti, zidi kumngojea Bwana na uzidi kumtii even in your circumstance, even under hard situations, under perils, under dangers, even when you are under lack, do not compromise. Usikue kigeugeu, usirudi nyuma. Hata kama hali ni ngumu, endelea kumtii Bwana, endelea kuishi kulingana na vile Mungu anakuagiza. Endelea kutii huyu Mungu. Na nimwambia siku moja God shall surely visit you. Na hii machozi unalia, hii hali ngumu unapitia, the Lord will cast it out forever from your life and he will change your circumstance. Na hiyo siku ndio utafurahia. Wengine wenyu, watoto wenyu ndio wamebeba baraka zako. Maybe the path that the Lord has chosen for you, you will lack, lakini siku za watoto wako watakapoanza kubarikiwa, utakulia hizo baraka. Watakuja wakufute machozi, wakuambie mama, hautawahi kaa tena kuteseka, kuja nitakujengea nyumba, nimekununulia shamba. They will provide for you. You will live like a queen. You will live like a king because of your children. You may lack for now. Unaweza pitia mashida saa hii, na hata saa ingine unaweza itisha usaidizi ukose mtu wa kukusaidia, lakini siku moja God will remember you, even if it is through your children. And I've seen that in life. There was a time nikiwa shuleni, one of my best friends, tulikuwa hata tunatembeleana, saa ingine analala kwetu, saa ingine mimi naenda kulala kwao. Walikuwa na shida kabisa. Na siku moja hata huyo jamaa hakumaliza high school, alifika form 2. Shida ikakuwa kabisa, baba yake akashindwa kumlipia, na wazazi wako wote wawili, akashindwa kabisa kusupport hiyo familia. Na walikuwa ni watu wa Mungu. Kwa hivyo hiyo inakuonesha si wewe uko na shida peke yako. Hii inakuwa ngumu kukata. Si wewe uko na shida peke yako. Hata Biblia inasema eti usione, maybe I cannot be able to quote clearly, lakini there's a place Biblia inasema usijione kama wewe tu peke yako ndio unapitia hiyo mapito, kwa sababu kuna mandugu wengine wanapitia hali kama wewe. Kwa hivyo ujitie nguvu katika Bwana. And so that guy I'm telling you akakuja huku, akaacha shule at form 2 na akaenda Ngong. Somebody hosted him na akaanza kujifunza kazi ya mechanic. Na ule ndugu yake alikuwa amemfuata pia akakuja huko Ngong, yeye akajifunza kazi ya carpentry. Over time these two people became rich. Na wakarudi kule Loitoktok, wakanunulia wazazi wao shamba na wakawajengea nyumba na wakawaambia hamtasuffer tena, we will provide for you.
God can even remember you through your children. Somebody say amen. And so as I wind up, verse 30, Biblia inatuambia hivi: take heed to yourself that you are not ensnared to follow them after they are destroyed from before you, and that you do not inquire after their gods, saying, how did this nation serve their gods? I also will do likewise. You shall not worship the Lord your God in that way. For every abomination to the Lord which he hates, they have done to their gods. For they burn even their sons and daughters in the fire to their gods. Unakumbuka kuna place Mungu hata alikuwa anawaambia, do not worship me like the way they worship their gods. Unajua worshiping idols, hizo sarakasi za kuabudu miungu zilikuwa zimebeba mambo mengi. Mpaka watu wanatembea uchi, wengine wanafanya maovu, na wengine walikuwa wanachoma watoto mbele ya hiyo miungu, watoto wanakufa, wanawatoa kama sadaka. Na ndio maana ilikuwa inamchukiza Bwana mpaka akawaambia msiniabudu kwa hiyo njia kama hao waabuduo miungu yao, kwa sababu hizo tabia they can ensnare a person, na zikikushika hivi unaweza shindwa kujizuia, unaweza shindwa kuacha. Na Mungu alijua, ndio akawaonya msiniabudu na hiyo njia. Whatever I command you, be careful to observe it. You shall not add to it, nor take away from it. Bwana asifiwe. Tusimameni. Leo tumesikia mambo mengi. This chapter speaks to us about worship. Na tumeona ibada kwa Bwana ni mambo mengi. It comprises of many things, many issues. Na tukaona ya kwamba si pesa tu. We can serve God without money.